Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake kwa kila mmoja wetu na shuhuda ambazo tumesikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza chapter 2 kuanzia mstari wa kwanza. First Samuel chapter 2 verse 1 inasema, naye Hana akaomba akasema, moyoni mwangu, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia uokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Huyu ni Hana baada ya kile kipindi cha kukaa bila mtoto. Tunajua stori yake na mke mwenzake Penina. Mke mwenzake amepewa watoto, lakini Hana, maandiko yanasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo, alikuwa hajamjalia uzao. Sasa tunaelewa ya kwamba Hana akawa na maombi mbele za Bwana, akimlilia Bwana, akimlilia Mungu hekaluni kila wakati kwa kunyenyekea sana, na hata akafikia mahali akafanya nadhiri, akasema, Bwana ukinibariki na mtoto wa kiume nitamtoa kwako akutumikie. Baada ya muda mrefu Mungu akajibu ombi na akamjalia mtoto Samueli, na sasa Hana akatimiza kama alivyosema, akamtayarisha vizuri na akamrelease sasa aende hekaluni kwa Bwana. Baada ya hapo tunaambiwa Hana anaimba wimbo na anafanya maombi. Anafanya maombi aina gani kwa Mungu? Ombi la Hana ni la kipekee kabisa, la ajabu kabisa. Unajua, sijui kama wewe ungepitia kipindi kama hicho, alafu baadaye ndo Mungu anakutendea, sijui ndio unafurahi au ndio unasema sasa alikuwa anafanya nini? Huu muda wote umekaa ameacha nimechekelewa. Anyway, nashukuru hata hivyo amenikumbuka. Lakini Hana yeye anasema akaomba akiwa na moyo safi kabisa kwa Mungu. Hakai kulaumu, hakai kumshangaa Mungu, hakai kunungunika. Unajua kuna vile unaweza kuwa una uhitaji wa jambo fulani na likachelewa kupatikana, hata saa ile linapatikana bado ukaendelea kulalamika na ukasema ni saa ngapi hizi sasa? Yaani umekuwa na njaa na saa 7, saa 6 imepita, unamuomba Mungu afungue njia, inapita saa 8, saa 9 na saa 10 ndio lunch inatokea. Unasemaje? Angalia sasa ni saa ngapi hizi? Saa 10 ndio naleta lunch. Watu wanakulaga saa hizi. Yaani mtu anakuwa hawezi, mtu hawezi shukuru kwa sababu anaona haikustahili, yaani imekuja lakini bado ataikosoa. Sasa Hana yeye amepewa baada ya muda mrefu. Hana hatuambiwi alikuwa na dhambi yoyote, lakini ni mcha Mungu. Pengine wewe ukimcha Mungu vizuri, unatarajia ukiomba kitu upate tu haraka. Na hivyo ndivyo tunaenda mbele za Mungu, tunamwambia Mungu, nimekosa nini? Nimeenda mbele zako, ni nini nimefanya hata nistahili hali hii? Mtu anaanza kujitetea na kumwambia Mungu, wako wale ambao wanastahili kupitia hali kama hizi, jinsi nimeenenda mimi. Hata wengine wanatupa mikono, nasema Mungu, sioni sasa haja ya kuzidi kuwa mwaminifu kwako, kwa sababu hata nikikutumikia sioni kama una, yani ni kama ni bure. Lakini Hana pamoja na kumcha Mungu kwake, hata kipindi kile Mungu anakuja kumpatia mtoto, haya ndio maneno Hana anasema kuhusu Mungu. Unaweza kuomba kitu na ukatarajia kifanyike kwa wakati fulani ili umuone Mungu kweli ni mzuri, lakini ikipita hapo unaanza kumtilia Mungu mashaka. Mimi hata si Mungu hata sijui anawaza nini. Unajua hata mimi nilikuja acha kuomba, hata nilikuja acha niliomba mpaka nikachoka, mimi siombi tena. Kuna dada mmoja msichana alikuwa anasema, yani aliomba kuhusu kupata mume mpaka akaja akaacha.
Kuomba, haombi tena. Yaani unajua katika binadamu kuna kile kipindi unajua sasa hii miaka sasa ni ya kumuomba, namuomba Bwana. Unahesabu miaka yako na imefika 18, imefika 19, sasa hapa ni wakati mzuri huu, acha nianze kumuomba Mungu. Inafika 20, 22, 24, unaanza kuona sasa Mungu akipenda, sasa akipenda sawa, kama asipopenda mimi sasa nimeacha. Hiyo ni matarajio ya binadamu. That means Mungu tayari umeshaona kwamba Mungu amekulet down. Kuna kile kipindi Mungu ulistahili kuja na mimi nimekuomba hujatokea, kwa hiyo sasa basi nimeacha. Maana sioni huku kwingine nikiomba kama kuna haja. Lakini tunaona mifano mingi katika Biblia, wako waliotarajia watoto kwa muda fulani kama kina Sara na kina wengineo, na Hana huyu ni mmoja wao. Lakini haikudhuru. Waswahili wanasema haidhuru. Haikudhuru kwa Hana. Pamoja na kwamba amekuja kunipatia mtoto kwa wakati wake. Haya ndio maneno Hana anakuwa nayo. Anasema anaomba maombi haya. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Wamshangilia Bwana. Pembe yangu imetukuka. Haijalishi imekaa sana ikiwa chini, ikiwa imeinama, lakini sasa imetukuka. Katika Bwana kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Ina maana mtu akiwa katika majonzi kinywa chake hakina ujasiri wa kupanuka. Yaani unaongea nini? Yaani pengine ukikaa katikati ya kina mama wenzako na wewe unaongea kitu gani? Huna ujasiri wa kuzungumza. Sasa Hana pale amepata ujasiri. Sasa hii kinywa changu kina ujasiri wa kupanuka, kinafunguka kwa ujasiri juu ya adui zangu wale walionizomea, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Bado anamimina sifa za Bwana. Yaani simchukulii kuwa amenikosea, amechelewa. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, ni mzuri huyu, kwa maana hakuna yeyote ila yeye. Hana anamtukuza Mungu. Hajalishi amekuja saa ngapi, alimkuja jioni, hakuja asubuhi kama alivyotarajia. Anasema wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Halafu mstari wa 3 unasema hivi, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Hakuna haja ya kuongea kwa kutakabari ama kwa kiburi. Mtu yoyote ambaye anavyo asiongee kwa kiburi. Akiongea hivi analenga watu fulani, pengine miongoni mwao kina Penina. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, kwa sababu Penina alijaliwa kuwa na watoto na akajisikia kwamba mimi ni mshindi, mimi nina watoto, ninaweza kuongea mbele ya watu. Ndivyo adui anaweza kukupiga vita namna hiyo. Anaonya, anasema hiyo shughuli yote na ufanisi wote ambao mtu anaweza kuwa nao unatokana na Mungu. Hauna sababu yoyote ya kutakabari. Aliyenavyo hana sababu yote ya kujigamba, kwa sababu amefanya kupewa, na yule asiyenacho hana sababu ya kuhuzunika, kwa sababu Mungu amefunga hivyo makusudi aje kumpa kwa wakati wake. Kwa hiyo Hana anaangalia, anasema Mungu alinifunga mimi tumbo, yaani kwamba mimi kupata mtoto sio jitihada zangu wala ujasiri wala umahiri wa aina yoyote, lakini Mungu mwenyewe kaamua. Sasa mimi nimemsubiri mpaka pale ameamua kuja kulifungua. Akalifungua. Anahubiri vizuri, anawaambia watu. Haya ni maneno mahubiri mazuri sana ya Hana. Msizidi kunena kwa kujigamba au kwa kutakabari hivyo. Hivyo vipi kama mnavyofanya? Ina maana Hana aliwaona watu wenye tabia hiyo, ndo anawaonya msinene kwa kutakabari hivyo. Majivuno yasitoke vinywani mwenu, maana nayasikia. Tayari alikuwa amesha experience, ameshapitia majivuno ya waziwazi, jinsi mke mwenzake alivyokuwa anajivuna. Kwa hivyo alikuwa anaonya watu wa sampuli za mke mwenzake waache majivuno kama yale, wajue ya kwamba wao hawakupata kwa jitihada zao, bali Mungu kapeana. Kwa hiyo anawanyoosha watu walionavyo wasijione kwamba wao mbingu ni yao. Majivuno yasitoke vinywani mwenu. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Vile alivyopanga hakosei. Amepanga wewe utangulie kuwapata, na kwa maarifa yake ameamua mimi nichelewe aje kunipa baadaye. Yeye ni Mungu wa maarifa. Yeye ndio huwa anapanga. Na kwa hivyo kilichotendeka hakuna wa kumdharau mwenzake Wala hakuna yule wa kumwona mwenzake kuwa bora. Sote tunapangiwa. Ni yeye ndo ameamua leo we ule asubuhi, mimi nije kuje kula jioni. Yeye ndo anaamua kwamba we ulipoomba tu kesho yake ulipata. Mimi mwenzangu naomba mpaka wiki ijayo. Mungu mwenyewe anaamua kwa nini. Maana kuna shuhuda za aina mbalimbali. Kuna mwingine anaomba tu na hapo kwa hapo anapata, na mwingine anaomba inachukua muda, lakini Mungu yule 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 yule. Anasema Mungu ni wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani, anapimwa mwenyewe. Yaani binadamu jinsi tulivyo, hakuna sababu yote ya kumwona mwenzako hafai au vinginevyo, kwa sababu ndio uwe jinsi ulivyo umefanya kuamuliwa. Uwe mzuri, Mungu amefanya kuamua uwe mzuri. Uwe tajiri, Mungu amefanya uwe tajiri. Sasa inaendelea kusema pande za verse 4 inasema pande zao mashujaa zimevunjika, pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba, mstari wa 5, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa. Sasa anaelezea, anafafanua mahubiri yake. Anafafanua mahubiri yake alichokimaanisha kwamba walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula. Yaani hapo mwanzo walitangulia kushiba, lakini hawakujua kumbe chakula inaweza ifike mahali iishe. Alafu yule aliyekuwa na njaa akumbukwe. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na wao waliokuwa na njaa wamepata raha. Na akaendelea kueleza, kufafanua mahubiri yake. Naam, huyo aliyekuwa tasa ambaye ni mimi amezaa nini? Watoto 7. Mpango ya Mungu. Na yeye aliyekuwa na wana wengi amedhoofika. Na ukweli ukiangalia baada ya Samueli kupatikana, watoto wengine walipatikana. Hana alizaa watoto wengine. Alafu hatumsikii Penina tena. Jina lake Penina hatulisikii tena. Tunabaki na Hana na mtoto wake Samueli ambaye ni mwamuzi mzuri, ni nabii wa kisawasawa. Hatokani na Penina tena. Angalia jina la Penina vile linavyofutika, linavyodidimia. Hapo mbeleni alikuwa anasifika mtaani. Huyo ndo mama nini, ana watoto. Yule mwingine akawa anadharaulika. Lakini Mungu akaja kwa wakati wake, akampatia mtoto mmoja wa nguvu kwanza, ambaye alitikisa Israeli yote. Huyu mwingine watoto wake sawa walikuwepo, lakini hatumuoni tena. Ndio maana ya kusema ya kwamba aliyekuwa hana watoto amepewa watoto 7, na yule aliyekuwa na watoto naye amezidi kudhoofika. Sasa unaona kwamba Mungu ukiangalia utamlaumu wapi? Kwa sababu ulikuwa unafikiri utamkosoa kwa hatua zile za kumnyima yule watoto. Hapa unakosea. Lakini yule mwenye hana mtoto anakuja anamtukuza hapa mwisho kwa njia ya ajabu, mpaka unafunga mdomo, mpaka unaanza kutamani heri mimi ingekuwa vile. Yaani unasema kumbe huyu amepitia taabu yake aje kuburudika vile, alafu kicheko chake ni cha milele na milele. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Penina alianza na furaha, Hana yeye akawa na huzuni, lakini mwisho Hana anafurahishwa sana, anapata heshima. Lazima Penina anapokaa anatamani ile heshima. Mkae wanawake wawili ambaye mmoja umetajirishwa, umeendelea vizuri, umedharau hivi. Mwingine amekuwa wa Mungu, amevumilia, amevumilia kishida shida, alafu baadaye Mungu anakuja na muinua kabisa kabisa. Alafu sasa wewe ndio unashuka. Kuna wakati mwingine huwa inafanyika namna hiyo. Unakuta mtu amemcha Mungu, ameendelea kumcha Mungu hivyo, amesoma na wenzake, wenzake wamekimbizana, ni kama wameendelea sana. Baadaye huyu anayemcha Mungu akimgojea akichekelewa, Mungu anakuja anamtokea, sasa anamuinua kutoka mavumbini. Wacha tuendelee kusoma jinsi Hana anaendelea kuelezea habari hapa. Anasema na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Mstari wa 6, sikia vile anasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Huyo ni Bwana. Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Yaani Bwana akipatana na chochote ambacho kiko hai ambacho hakifai, anaweza kuondoa. Na Bwana akiona kuna kitu kinafaa kumea hapa na hakiko, anaweza kukiinua, anaweza kukileta. Bwana huua naye hufanya hai, Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Mipango yote hiyo yuko katika mikono yake. Ina maana kwamba yule aliyekuwa juu ni kuwekwa amewekwa, na huyu aliye chini anaweza pandishwa, kwa sababu Bwana hushusha na tena huwa anainua. Sasa unakuta kati ya Penina aliye juu alistahili asiwe na kejeli, kwa sababu anajua nikicheza hapa naweza shushwa, so let me behave. Naye Hana naye alistahili kujua kwamba niko chini ndio, lakini Bwana huinua. Kwa hivyo atakuja kuniinua siku moja. Kama Penina angekuwa na adabu vizuri, angeishi na mwenzake vizuri, amwambie dadangu, nashukuru mimi nimepewa watoto, na we jipe moyo tu, Mungu atakupatia. Asimchekelee. Amwambie usijali, Mungu atakukumbuka. Tena wapendane sana. Aseme hata hawa nilionao ni Mungu anipa tu, na dada yangu alivyonipa Mungu atakupatia tu kwa wakati wake. Unajua angependana vizuri. Sasa huyu hangelaaniwa ama hangekosa heshima, bado angepata heshima, kwa sababu tungeendelea kuona naye Penina akamtia mke mwenzake moyo mpaka wakapata ushindi wote, lakini hatuoni hiyo. Sasa walikosa kuyakumbuka hayo ya kwamba cha kuuawa kinaweza kuuawa na Bwana na cha kuhuishwa kinaweza kuhuishwa na Bwana. Inasema verse 7, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Kumbuka anayenena maneno haya ni Hana. Sikiza mahubiri mazito Hana anayatoa. Haya maandiko mimi nilikuwa nayajua, kuna mahali Biblia inasema hivyo, lakini okay, sikuweka maanani nani hasa alikuwa anahubiria maneno. Kumbe ni Hana. Lakini mahubiri haya yanatoka na uzito kwa sababu ame experience hiyo hali. Ameona jinsi ambavyo kwako upande wake kulikuwa ni kama matanga na kwa mwenzake kulikuwa harusi. Na ikaenda hivyo, akaona hii harusi na matanga itakavyomalizia itakuwaje. Kumbe hapa kwa matanga kutakuwa na furaha na kule kwa mwenzangu kubadilike kuwe kudhoofika. So anakuwa na mahubiri mazito, anasema mimi ninajua Bwana hufukarisha mtu na hutajirisha, hushusha chini tena huinua. Humuinua mtu, mstari wa 8, humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Anaongea kwa uzito kwa sababu yeye ndio aliyekuwa mavumbini. Unakuwa katika hali hiyo, hujui kama nitakuja kuinuliwa. Unaweza kujiangalia hivyo uwe unaona wenzetu tunaona ndio hao, ukajitoa katika mahesabu na ukaona hiyo bwana ni unamtajia mama Kaleri hapo, unamwambia unajua ni vizuri uende driving, gari inakuja. Unapuze sema ai pastor bwana pastor gari ai umri huu mzee Mwadime enda driving gari inakuja. Pastor bwana hata kama nikututia moyo ai hapo Yani mtu umefuta mahesabu kabisa. Unaona hiyo haiwezekani. Kama vile Sara anapoambiwa kwamba utapakata mtoto, si alicheka hivyo hivyo kama mlivyocheka sasa. Alicheka naye. Unaona sasa ndio binadamu. Yaani mtu amejiangalia sema ai wapi na wapi jamani. Singepata nikiwa kijana huko wakati ninachapa. Sasa mimi nimekuja nyumbani na staff mimi gari inauzwaje kwanza? Mamilioni haya nitoe wapi? Unaona sasa, yani unajilinganisha. Unasema ya kwamba yuko Mungu anayefukarisha mtu na anayetajirisha. Ina maana kwamba anaweza kumshusha mtu aliyekuwa juu sana ambaye hadhani siku moja atakuwa chini. Ukiona Penina anamchekelea mwenzake, hadhani kwamba huyo anayemchekelea anaweza kupakata mtoto hata siku moja naye. Aliona sisi ndio wenye watoto, wewe haiwezekani, wewe koma. Usijaribu kutuma mtoto wangu, zao wako utume. Yaani ndio hivyo tena. Hadhani aliye juu inakuwa kwamba hadhani anaweza shuka. Lakini naye aliye chini pia naye pia na hadhani mimi hapa ndio hivi mambo yangu, sidhani kama kuna siku nitakuja kuwa juu. Yaani mimi kuna siku nitawasha stima kwangu hivi. Ai, mimi sidhani. Mimi na koroboi zangu tu hivyo na kupangusa chimni zangu hivyo, sidhani. Mimi bora tu niende mbinguni. Mambo hayo mengine unafuta. Mimi nakazana na Mungu wangu, bora niende mbinguni. Mambo ya utajiri na ni vitu vya kupita hivyo, vije visije ni sawa. Hata Yesu alisema itakufaidi nini kupata ulimwengu mzima poteze nafsi yangu? Mimi nakazana na Mungu wangu. Bwana hakunipangia ni yeye hivyo vitu. Sawa, lakini Yesu wangu nitashikilia. Uninyime hii, uninyime hii, uninyime hii, uniachie Yesu. Unabaki na maombi hayo. Lakini Mungu hasemi tunyimwe kila kitu tuachie Yesu. Anasema hutajirisha. Yaani pamoja na kuwa na Yesu, Anaweza kukutajirisha tu uwe navyo pia. Kwa hiyo sio maandiko tu kwamba tukataze kila kitu basi tuwe na Yesu peke yake. Anaposema huwa anafukarisha mtu, ina maana anamuanua yule astahili, anamweka chini. Alafu huyu ambaye nafikiri tumesoma pale ya kwamba anamtoa mtu kutoka mavumbini. Huo mstari wa 8, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani. Hiyo yote na anaitwa nani? Hana ameona life. Yeye ndo alikuwa katika hicho kiatu. Unajua tunapoisoma jinsi ambavyo Hana alikuwa nadharauliwa, hatuambiwi ni kwa muda gani. Unajua hatuambiwi baada ya kuolewa amekejeliwa hivyo kwa miaka mingapi. Tunaisoma tu haraka. Na inawezekana ilichukua muda mrefu. Watoto hawa wa Penina wamekuwa hivyo ni kipindi kirefu. So amevumilia muda mrefu. Pengine ilifika mahali anakata tamaa, asema basi wacha mimi niridhike tu, ni yeye na Mungu wangu. Lakini anaendelea kumwomba Mungu. Sasa amekuwa mavumbini huo muda wote, amekuwa mnyonge huo muda wote. Anaposema Bwana humuinua mnyonge kutoka mavumbini, ni mimi niliyekuwa mnyonge, niliyekuwa mavumbini. Hana anasema hivyo. Humpandisha mhitaji kutoka jaani. Hakika nilikuwa mtu wa jaani kabisa, alidharaulika. Anasema ya kwamba ili awaketishe pamoja na wakuu. Angalia mahali Hana sasa tunayezungumzia mtoto wake, jinsi alivyokuwa mtu mkubwa, nabii wa kisawasawa. Mtoto wa nani? Wa Hana. Akitajwa na Hana naye hakosi kutajwa, anatajwa vile vile, ni mtoto wa yule mama aliyekuwa hapati mtoto muda wote huo. Awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Hii dunia imeketia juu ya nguzo. Nguzo ambazo ni Bwana ameweka. Alafu si tukawa hapa ndani ya dunia. Sasa tutasema kitu gani? Kama tuko katika mtungi ambao uko kwenye nguzo ambaye Bwana ndo ameshikilia. Utaongea ni yeye ndo anaamua. Akiamua angushe hiyo, utaanguka na hakuna kitu utasema. Sasa unajipata tu unajiuliza, sasa mimi nina sababu ya kumwona mwenzangu hafai kweli? Nina sababu ya kumwona mwenzangu hafai? Hivi nimwite mwenzangu hayuko sawa, anakaa sijui kama kitu gani? Na mimi mwenyewe nijione bora nimuone mwenzangu kama kitu gani, na wakati hii yangu nimefanya kupewa. Yaani ikiwa najiona mwema sana, ni kupewa nimepewa. Kama ninayo nafasi, ni kupewa nimepewa. Kwa hiyo Hana akawa na maneno anafundisha mazuri ambayo yanatufaa mpaka leo. Ameyapitia na hakupitia milele, alipitia lakini baadaye akainuliwa. Mwingine naye akawa juu akajisikia sana, baadaye hatumuoni tena, akadhoofika. Inatufundisha nini? Ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Uamuzi wa jinsi tutakavyokuwa kesho unatokana na Mungu. Kama anaongea juu ya pande mbili zote, anaua na anahuisha, kote kote anahusika. Akitaka kukutia giza, hauwezi kuongea, unatiwa giza ukiangalia. Akitaka kukung'arisha, anakung'arisha tu pasipo kujali hilo giza lilikuwa ndani kiasi gani. Hata kama ulikuwa umeenda ndani mno, akiamua kukutoa na kutoa tu. Huwezi kwenda juu kiasi cha kwamba Mungu hawezi kukushusha kutoka mahali ulipo. Kwa hiyo tunabaki wapi sasa? Tunabaki katikati kusema Bwana ni wewe. Tunavyo Baba, ni wewe umetupa, asante. Hatuna Baba, unaelewa na unajua utatupa lini. Hana mtoto, mwenzake ana mtoto. Bwana wewe ndio uliyempa. Mimi si umesema mwenyewe ulinifunga tumbo? Wewe unajua. Kumbe wewe ndio responsible kwa tumbo zile huwa zinazaa. Bwana asifiwe. Hakuna jitihada zozote, hakuna maarifa yoyote. Ili tumbo lizae limefanya kufunguliwa. Kwa sababu kwa Sara tunaona Mungu akisema kitu hicho hicho, ya kwamba Mungu alimfunga tumbo. Kwa Hana pia Mungu alimfunga tumbo. Sasa tusemeje kwa wale wanaozaa? Ina maana Mungu alifungua matumbo yao. Kwa hivyo yeye ndio Mungu afunguaye matumbo na yeye ndio anafunga. Mungu ndiye anayefungua riziki, ndio anazifunga kwa wengine. Yeye ndio anahuisha. Yeye tumesoma hapo. Anahuisha na tena anaua. Ni Mungu. Utajiuliza, Mungu anaua.
Sasa utasema nini? Utakataa hiyo? Sehemu yenyewe amesema anaua na huwa anauisha. Maana kuna vitu vya kuuawa havistahili, Mungu anaviua, na kuna vile vinastahili kutiwa uzima, vinatiwa uzima, vinakuwepo. Kuna vingine ni vya kushushwa, kwa sababu tunaambiwa kwamba kila ajikwezae atashushwa na kila anayejishusha atakwezwa. Kwa hivyo si Mungu anatembea akikagua, akisema huyu anajikweza na mshusha. Hapo ametimiza, huwa anashusha pia, usicheze. Uweze kupanda hivyo kabaki hapo juu karingia wenzio. Najua kushusha. Kwa hiyo wewe how behave na kushusha. Alafu mwingine pale amenyenyekea kama Hana, amelilia Mungu pale mpaka kuhani anamwona ni kama amelewa. Ameongea na Mungu kwa unyenyekevu wote, tena kwa roho safi, bila kulaumu, hana shida, hainuani na mwenzake. Yeye alijua siri moja kwenda mbele za Bwana, akajua Mungu, mbingu umeshika wewe, mbingu umeshikilia wewe, watoto unapeanaga wewe, na wewe ndio unaamua tupate au tusipate. Mwenzangu amepata tu kwa kuwa umempa, basi na mimi nimekuja mbele zako, na mimi na mimi na roho yangu mbele zako, ukinijalia mtoto mwanamume nitafanya hivi na hivi. Mpaka anatoa na nadhiri, kwa sababu anajua chochote tutakachokuwa nacho umefanya kutupatia wewe. Kwa hivyo ananyenyekea mbele za Bwana. Bwana, wewe unajua sababu ni kwa nini hata sasa hujanipa, na hata hivyo nashukuru kwa sababu ya neema ya wokovu ambao mimi umenipa. Kwa sababu sasa kuna wengine ambao wasipopata wanaenda njia hazifai, wanazidi kuharibu zaidi, wanaenda kwa waganga, ndio wanajiingiza katika magano yasiyowasaidia. Na hata wakipata vitoto wanapata vibwengo vya ajabu ajabu, haviwezi kutumainika kesho. Unaenda kitoto cha ajabu tu kwa sababu unajua tena ni roho. Sasa shetani naye anaweza kukupatia mtoto wa aina yake, unajua, kwa sababu binadamu huwa ni roho. Mungu anasema roho zote ni mali yangu. Sasa yeye ndio ukisikia Mungu anasema kwamba nalikujua hata kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako, ina maana nilikuwa na wewe hata kabla hujakuwa kwenye mimba ya mama yako, ulikuwepo kwanza. Ndio anaamua sasa kuna couple pale inataka kupata mtoto, wacha huyu azaliwe pale na ile. Sasa kama binadamu huwa ni roho, anafanya kuwekwa ndani ya mwili ambao ni wanyama ili azaliwe, na of course baada ya muda ile mwili unakufa, anatoka na hiyo roho inarudi mahali ilikuwa. Kama jinsi Mungu alivyo roho, naye shetani ana roho hivyo hivyo. Kwa watu wanaoenda kwa waganga kutafuta watoto, kwa sababu shetani huwa ni mwigizaji, naye analeta litoto lake la kiroho ya kishetani vile vile. Kwa hiyo kwa sababu yeye anafanya kama malaika wa nuru, anaigiza. Mungu anaposema roho zote ni zangu na kuweka roho ndani ya kapo ili wapate mtoto, naye pia anaunda jini lake pia, naye anatoa roho yake pia, jinsi roho za Mungu zilivyo, naye shetani anatuma jini lake. Kwa hiyo inaingia ndani ya mama fulani ambaye alienda kwa waganga ili kupata nini? Mtoto. Kwa hiyo ndani ya tumbo pale panaumbika mtoto, lakini sio kutokana na roho iliyotoka kwa Mungu, panaumbika mtoto aliyetoka kwa shetani. Kwa hivyo inazaliwa kiumbe pale, kinazaliwa kiumbe pale, lakini sio cha kiungu, cha ajabu kabisa. Na tunasikia mtu ameenda kwa mganga na akapata mtoto, lakini yule sio mtoto wa kiungu, ni vitu vingine, ni jini lile liko kwa sababu jini lina uwezo wa kujibadilisha kuwa chochote. Anaweza kujibadilisha kuwa kuku, paka, popo, nini na chochote kile. Maana ni mwigizaji. Mtu kabisa fulani, lakini amekuja kwako kama paka. Na wengine pale ukijaliwa ukamwita wewe fulani kwa jina la Yesu na kuamuru katika hali yako ya asili. Naona mtu amesimama hapa, nisamee, nisamee, nisamee. Na kilikuwa ni kinguruwe kiko hapo, lakini ghafla amesimama, nisamee, niache tu niende, nisamee, niache tu niende. Kuna mchungaji mmoja aliona paka watatu. Nafikiri hiyo mshai kupata hiyo habari. Unaona paka watatu na yeye ni wa kiroho vizuri, akajua hawa si, kuna paka wa asili na paka wa kichawi. Akajua hawa wametumwa kwa sababu walikuwa na mashambulizi mengi. Unajua nguvu za giza zinapambana na watumishi wa Mungu sana. Kwa hiyo akaona wapaka watatu, akajua hawa sio wale tunafikiria, hawa ni wengine. Akapiga mmoja teke vizuri kabisa, wale wengine wamebaki tu hapo. Wewe uliona wapi upige teke na wengine wakimbia wako hapo hapo? Akapiga wa kwanza teke vizuri tu, akamtupa mbali, wengine wakatulia. Akaona okay, mnatulia hapo hapo. Akarudi tena, akajua hawa si paka wa asili hawa. Akapiga yule wa pili, Na akamtupa mbali tena. Aliporudi nyuma apige ya tatu, akageuka. Mama fulani akainuka akasema, mchungaji, basi. Mchungaji, tusamehe, hatutarudi tena hapa. Kwa hiyo unaona hivyo ndivyo shetani huwa anafanya tu. Yeye na ana manipulation zake, anafanyaga tu hivyo. Sasa ni kule kuelewa sisi wa Kristo tukiendelea kupata ufahamu ndo tunaendelea vizuri tu. Ndio unapata kujibika maswali mengine. Sasa huyu hajawahi pata mtoto, mbona ameenda kwa mganga na kweli amepata mimba? Ngojea kitakachozaliwa na usubiri ni aina gani ya mtoto, kwa sababu hakutoka kwa Mungu na shetani hatoi zawadi nzuri. Wale wameshawahi kuenda wakapata watoto samplio, wana hadithi zao za kusimulia. Ni mtoto tu ilionekana aitwa memwana. Lakini naye tu kuna mambo yake anayavumilia. Maana yake kwenye hakosi kuna mikataba aliambiwa mtoto huyu utakapompata hakikisha asiende kanisani, usiwahi ruhusu aombewe, usiwahi hivi, unapewa maagizo yote. Kwa sababu hiyo roho haipatani na Mungu. Maombi atakayofanywa yanatoka ng'ambo ile nyingine, na sisi na pande ile ni maadui. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya shida anakubali. Dada kabisa, umekaa kanisani, tumekuombea na Mungu ameamua atakupa mtoto kwa wakati wako tu. Lakini kwa wakati wa Bwana sio wako. Si ndio tumeambiwa? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Sasa si kwamba tunapoomba vile hafanyi kazi, hapana, anafanya kazi, lakini naye hujibu kwa wakati wake. Sasa hicho kipindi cha kungoja mpaka wakati wake, mtu anaamua niliambiwa kuna mganga mmoja mashuhuri, huyu akikufanyia tu unarudi, ni dakika tu tayari mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo sasa ukifika pale, haya umeletwa na hii, unaeleza okay, sawa sawa, mama, mtoto utapata. Ai, kweli? Asante, asante. Na kweli rafiki yangu aliniambia wewe hubahatishi. Mimi sibahatishi. Unangurumiwa hapo, sibahatishi, lakini kwa masharti. Uko tayari? Kwa lolote mganga, niko tayari. Niko tayari kwa lolote. Ambia mtoto huyu utakapompata, hakikisha hii isifanyike, hakikisha hii, hakikisha hii. Unapewa masharti hapo, asiye kanyage kanisani. Usijaribu kukubali aombewe, asishike chochote cha Mungu. Wewe unasema ai, hii shida nimepata, niko tayari, haina shida. Sasa kesho kutwa umejifungua, kina Gertrude anasema jamani, kina mama, dada yetu amepata mtoto, tuende tukamtembelee. Tukamtembelee. Ni nani atamfahamisha? Mama Paul atampigia. Sawa. Sasa Bwana asifiwe. Amen. Tumepanga Thursday tunakuja kutembelea kushika mtoto. Thursday gani? Thursday. Sioni kama mtanipata kwa sababu sababu. Sasa wacha tufanye hivi. Nikiwa tayari mimi nitasema tayari mmechengwa. Mtoto asije akaombewa, maana si wa sawa. Lakini Hana alitulia, hakumlaumu Mungu, alingojea. Baada ya kupata anahubiri kwa ujasiri zaidi. Anasema jamani, Mungu ni mzuri, ni mwema, fadhili zake ni za milele, yeye ni wa maarifa. Alafu anaonya wengine, hamfai kuwa na kiburi hicho, hamfai kuwa na majivuno hayo. Hiyo yote ni Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata kufundishika ndani ya Bwana, na sio kwamba ya hali ya kujifariji, lakini ndio ukweli wa Mungu. Unajua mtu mwingine akisikia injili kama hii anaona hiyo ni injili ya maskini wakijitetea. Kwa sababu hawana chochote, kwa hiyo anajitetea tu. Lakini ukweli wa Mungu unabaki kuwa pale pale, ya kwamba aliye chini ana matumaini ya kuinuliwa. Hiyo ndio ukweli wa Mungu. Maana Mungu ashasema huwa anainua watu kutoka mavumbini. Katikati yetu hapa kila mtu ana mavumbi yake, anaweza kusema either mimi nishawahi kuwa mavumbini au hata mimi hayo mavumbi ndio naendelea nayo. Niko mavumbini, yani niko chini, niko jaani, dustbin huko, jani dustbin, umeonekana tu mtu wa kutupwa. Hakuna mtu ana shughuli na wewe, lakini Mungu anakuja na kukumbuka, kila mtu anakutafuta. Uko na namba fulani, uko na namba fulani, umekuwa muhimu kweli. Mwanzoni hata ukitaka kusema save namba yangu, anaiandika chini tu hapo. Alafu hata save.
Hebu iseme tu. Si uchukue simu. Sema tu. Chukua kijiti anaandika, sema 07, andiko hapo chini. Maana yako haina maana kabisa. Haya sawa, haya asante sana. Anaenda tu ama ashike simu, hebu sema, la hata kuna kitu anasave. Anajiambia sasa namba yako na save inanisaidia na nini? Ni sawa nini? Unayo? Hakuna shida, nikikutaka nitakutafuta tu. Namba yako si ya muhimu. Sasa inafika wakati Mungu anakuja na kufanya umuhimu eneo hilo. Na kila mmoja anakumbwa na shida zake, anasema hii shida hii nilionayo, nasikia fulani ndio huwa mtatuzi wa hali kama hizi. Seriously? Ni yeye. Ai, hujui huku kote ndo anamtegemea. Alisomea lini hiyo? Yeye ndio sasa hivi, na hata tunashukuru Mungu ameletwa huku. Yeye ndio mkubwa wa hali hiyo. Sasa ndio unafikiria, na huyu si tu ulikuwa naye kanisani, si nikienda kumwelezea atanielewa? Je, huyu si kabisa ni wako tu nyumbani, nikienda kwake nasikia wewe unatokea hapo na haya zako. Unakuta mtu ametulia tu hapo. Ndo anze kujinyenyekeza ovyo ovyo hapo. Na Mungu amekusaidia kweli. Sasa najua umeshangaa kuniona. Najua umeshangaa kuniona, ni kitambo. Ni kitambo. Toa kitambo zako huko. Una kitambo ulikuwa unafanya nini? Mzee ni kitambo. Ni kitambo nimesikia umeletwa pande hizi. Ni kitambo. Kumbe unaandaa hewa tu ili ulete shida zako sasa. Lakini wakati huo namba hutaki, wainaandika chini. Kwa hiyo Mungu huwa ni mzuri sana. Kuna hali huwa zinatokea. Unapata mtu mmoja tajiri ambaye anamdharau kijana fulani tu hivi yuko hivi hivi. Lakini baadaye mambo ya kisahani kinakuja kinabadilika. Na huyu anakuja inainuliwa, wa kupandishwa anapandishwa na wa kushushwa anashushwa. Alafu inakuwa siku moja huyu aliyeshushwa sasa anapata shida mpaka anaelekezwa kwenye ofisi fulani, kwenye hitaji alilonalo kama vile ninavyosema. Ukifika pale mlangoni, kwanza unakuta pale kuna secretary pale. Kwanza nataka kumuona Mr. fulani. Secretary mwenyewe kuruhusu sio rahisi hivyo. Wewe uko hapo tu, huyu ni mtu najua unastahili kuniachilia. Anaambiwa hapana, unaambiwa kuna hali za kufuata. Ujui mwenyewe ni nani. Labda leo unaruhusiwa ndani. Kwa hiyo mwingine labda utakuwa unamjua, mwingine hata hajui. Niambiwa kuna mkubwa fulani ameletwa karibuni hapa na anashughulika na hii na hii, unaruhusiwa. Ukiingia hivi ni yule ulidharau. Ndio ameketi sasa kwenye kiti. Sasa hiyo karatasi ulioleta haifaulu bila signature yake. Hauna njia nyingine. Unajua niliambia mtu mwingine dunia ni mduara. Epuka kublock watu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, epuka kublock watu. Una block watu hivi. Ati sasa unajua ukiona mtu anakublock amekuona we huna thamani kabisa. Lakini kamwambia dunia huwa inazunguka hivi. Kunaweza kufika kipindi ambacho umeingia katika shida na huyo huyo ndo atakaye kukwamua. Hakuna kabisa. Nikamwambia siku moja, sasa wewe unaweza kuja umemdharau huyu mtu, na hata kama una gari yako ukute imekwama na imekwama na hakuna gari zingine, alafu yule ulio block ndio unamwona atokea tena, gari nzito inaweza kukutoa hapo. Hii ni fulani, nani nilimblock? Anakuja na kuangalia, ni vipi, una shida gani? Nimekwama, nimekwama. Kwa namba kama unaweza nivuta. Unachekea nani sasa? Yaani nimekwama kimchezo kimchezo tu, nimekwama. Sasa, naomba kama unaweza nivuta. Alafu anakuangalia nikuvute, unakumbuka. Anyway, uko na kamba? Niko nayo, niko nayo. Sawa. Unatolewa. Unabaki umeshika adabu vizuri sana. Kumwambia usiwahi block mtu. Wewe unazunguka namna hii tu, unaniona kama ushapita. Unaweza kuzunguka hivi unakuja umkuta yuko mbele hapo. Kwa hiyo unaona ndio sasa ndio ilitokea namna hiyo kwa Sara na Penina. And God is teaching us, anatufundisha jinsi ya kuelewa mambo haya yote. Ni Mungu anapanga. Aliye navyo asijione alifika akasahau wengine, na aliye chini asijione alisahaulika kwamba hatapandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatiwa nguvu katika Bwana wakati huu. Hili neno linamfaa kila mmoja, linamfaa kila mmoja. Aliye katikati aelewe, aliye juu akae makini huko juu, aliye chini asikate tamaa, najua nitapandishwa, maanake Bwana huinua, ni mimi nitainuliwa huyo. Ukisikia Bwana hushusha, ni mimi nikae makini niliye juu nisishushwe.
Bwana hufukarisha mtu na niko tajiri, ni behave, ni mheshimu Mungu, nisije nikafukarishwa. Maskini naye akisikia naye hutajirisha mtu, sema wow. Kwa hivyo hata mimi naweza tajirishwa. Sasa unaona kila mtu tumewekwa kwenye level moja. Mungu awabariki, awatende mema. Naomba ni vyema tuende mbele za Bwana, umshukuru Mungu vile ambavyo amekunenea, umesikiaje? Kama uko ndani ya mavumbi, uko mavumbini, umepata nguvu kwamba Bwana kumbe unanikumbuka. Pengine tunapozungumza hivi, wewe uko katika mavumbi yenyewe, umepata moyo sasa. Ni kumshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, leo umenena nami katika mavumbi yangu Mungu, kumbe utanikumbuka. Bwana, kama umetajirika, unamwambia Mungu nakushukuru kweli, wewe ndio uliyenitajirisha, unisaidie Bwana. Umenikataza nisiwe na majivuno, nisitakabari. Bwana unisaidie, uniepushe na kiburi. Unaona, kila mmoja ana ombi lake la kuomba. Amen. Aliye chini ana ombi lake la kuomba, aliye juu ana ombi lake la kuomba, asaidiwe ili Bwana yule ashushaye asimshushe. Na yule aliye chini, Bwana wewe ukumbukaye watu, unikumbuke Mungu, unikumbuke Bwana, nimezunguka na koroboi muda mrefu Mungu. Bwana nimeenda mguu chuma, unikumbuke Bwana, upatianaye watu viatu na kushukuru, kumbe unanijua, siku moja utanipa viatu. Bwana twanyenyekea.